Unaambiwa sasa ni rasmi kuwa mshahara milioni 50 aliopewa Fiston Mayele unamhalalisha hata kuwa mchezaji tena wa Yanga msimu ujao baada ya kuomba kwenda kukipiga nchini Saudi Arabia, huku Yanga akilambishwa zaidi ya bilioni 1.2 kama dau la usajili. Mayele alijiunga na Yanga kwa mkataba miaka 2 kisha akaongezwa mmoja mwaka jana akitokea AS Vita ya Kongo. Wakati Mayele akijiandaa kusepa, tayari Yanga ameshaanza kusaka mbadala wake na jicho lao limeangukia kwa striker mwili jumba Sudi Abdalla raia Burundi. Chanzo chetu cha uhakika kutoka Yanga kimesema kuwa Yanga ameweka mezani dola 500,000 ni sawasawa na shilingi bilioni 1.2 kama fedha kununua mkataba wa mwaka mmoja uliosalia kwa Mayele. Mbali na hapo, Mayele mwenyewe amepewa shilingi milioni 400 kama fedha ya usajili na mshahara wa dola 25,000 ni sawasawa na milioni 60.7 kila mwezi. Na nukuu maneno yake, kwa sasa ninaweza kuhakikisha kabisa kuwa Mayele anaondoka kwetu na ataenda kucheza huko Saudi Arabia ambapo amepata moja ya timu na imempa zaidi ya mshahara shilingi milioni 60 kila mwezi. Mshahara huo umekuwa ni mkubwa kwetu, hivyo tumeshindwa kumbakiza, kwani pia wamempa dola 200,000 ni sawasawa na shilingi milioni 486.1. Mshahara huo umekuwa ni mkubwa kwetu, hivyo tumeshindwa kumbakiza, kwani pia wamempa dola 200,000 ni sawasawa na shilingi milioni 486.1 kama sehemu ya usajili wake, huku kwetu akitupatia hiyo zaidi ya bilioni 1 ili tumwachie, kilisema chanzo hicho. Pia striker Jumba mlangoni Yanga, amini usiamini, Sudi Abdalla ambaye ni raia Burundi ndiye striker mpya anayekuja Yanga kurithi mikoba Mayele anaondoka kwenda kucheza kwenye moja klabu huko Saudi Arabia. Sudi mara ya mwisho Januari 12 mwaka 2023 aliuzwa na klabu ya Al Nafti ya nchini Iraki, ambapo Julai 5 alijiunga na klabu ya Kuching City ya nchini Malaysia inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Chanzo chetu kutoka Yanga kimesema kuwa baada ya uongozi wa Yanga kukosa matumaini ya kumpata Mayele, waliamua kuingia mawindoni, kisha akamnasa mwamba Sudi Abdalla aliyekuwa na ufalme wa kutosha nchini Iraki. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia mbadala Mayele, ambapo sasa msimu ujao tuna uhakika tena wa kwenda kutamba na bonge la striker mabao na mkali wa kuchana nyavu. Jamaa amekubali kujiunga kwetu kwa dau la milioni 400 tu, huku kila mwezi akiomba mshahara milioni 25, fedha ambayo ni nafuu zaidi kwetu baada ya kushinda kumbakiza Mayele, kilisema chanzo hicho cha kuaminika kabisa.